Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea moja ya story ambayo inaendelea kuzungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni story ya mwanadada mlimbwende kabisa Hamisa Mobetto. Moja ya story hiyo ilianza ni baada tu ya fainali ya kombe la dunia. Moja ya posti hiyo, Hamisa Mobetto aliposti picha yake safi kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption moja fupi tu ambayo ilikuwa inasema kwamba anajifunza Kifaransa kwa sababu ya MBAPPE. Lakini leo hii ukiachilia mbali fainali hizo na kujifunza Kifaransa kwa sababu ya MBAPPE, leo hii limemkuta jambo baada tu ya kuanza, baada tu ya kuposti, baada tu ya kuchati na kipenzi chake. Moja ya chats hizo amezi screenshot na kuziposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu kwenye Insta story. Alimtumia SMS kipenzi chake, ilikuwa ni WhatsApp hii, na kusema hivi: "Mme wangu kipenzi, nywele zimefumuka, kesho nataka kwenda kusuka, naomba hela." Oh, mme wangu kipenzi, nywele zimefumuka, kesho nataka kwenda kusuka, naomba hela. Lakini mme kipenzi huyo yeye alijibu short and clear, alisema hivi: "Kamuombe MBAPPE." Oh, dada yetu limemkuta jambo. Lakini Hamisa Mobetto aliposti moja ya posti moja ya aliscreenshot moja ya SMS hizo ambazo alikuwa na chati na kipenzi chake na kusema hivi: "Hali yangu kwa sasa," akaweka emoji za kucheka. Hali yangu kwa sasa, akaweka emoji za kucheka, yamenikuta. Lakini Juma Lokole na yeye aliscreenshot posti hiyo na akaiposti katika ukurasa wake wa Juma Lokole JJ na akaweka emoji za kucheka akasema hivi: "Mbona mapema sana jamani? Mbona mapema sana jamani?" Watu wengi wamekuja wakaendelea kuweka komenti zao safi kabisa. Akiwemo Lukamba naye alisema wewe na twins wako. Lakini huyu hapa naye aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: "Wanaume wa kuwaomba hela wako wapi sahihi? Yaani ukitaka uachike siku hiyo hiyo omba hela tu, umekwisha mpendwa wangu." Oh, He, wanaume wa kuomba hela wako wapi sahihi? Yaani ukitaka kuachika siku hiyo hiyo omba hela tu, umekwisha mpendwa wangu. Ehe, lakini huyu hapo unajichatisha mwenyewe lakini huyu hapa mwingine akasema hivi: "Mbona ghafla hivyo kipenzi?" Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: "Msako wa MBAPPE tumekuachia wewe na Juma Lokole." Oh, msako wa MBAPPE tumekuachia wewe na Juma Lokole. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: "MBAPPE kazua balaa." Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake nzuri tu akasema hivi: "MBAPPE hawezi, sorry Hamisa, kuna warembo wazuri sana Ufaransa." Oh, hey, lakini huyu hapa naye aliweka komenti yake nzuri tu naye akasema hivi: "Hata hii watu mtafuatilia MBAPPE sana." Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema noma sana. Huyu mwingine: "Jamani MBAPPE unaharibu ndoa za watu huku, jamani MBAPPE unaharibu ndoa za watu huku." Lakini huyu hapa naye aliweka komenti yake akasema hivi: "Utashangaa ukimuona Misa na MBAPPE kesho wakila bata pamoja." Oh, utashangaa kumuona Misa na MBAPPE wakila bata kesho pamoja. Lakini huyu hapa akasema hivi: "Kaona hakutrendi kaja na staili nyingine." Oh, posti yake tile ya kwanza ameona hakutrendi, ameona aje na staili nyingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: "Sio wewe tu, mimi niliomba hela ya shopping nikajibiwa hivyo hivyo." Oh, kumbe sio yeye tu ambaye amejibiwa na kipenzi chake. Oh, kamwombe MBAPPE. Hata huyu hapa mwingine aliomba pesa ya shopping na yeye alijibiwa hivyo hivyo. Lakini MBAPPE kachafua hali ya hewa. MBAPPE kachafua hali ya hewa. Lakini huyu hapa Da Hamisa, mpe wiki moja tu utaona MBAPPE, sijui MBAPPE naye anamfollow pia. Oh. Eti dada Hamisa tumpe wiki moja, yani one wiki, utamuona MBAPPE sijui MBAPPE naye anamfollow pia. Lakini msako wa MBAPPE huo tumemwachia yeye na Juma Lokole. Watu wameweka komenti zao yani nyingi sana nyingi sana nyingi sana. Lakini huyu hapa naye alikuja akasema du, mtaachwa sana kwa kusifia waume wa wenzenu. Oh, mtaachwa sana.
Kwa kusifia waume wa wenzenu bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini. Lakini kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.